Muislamu unaswali Allahu Akbar, unakuta mtu ana ndevu nyingi, unaona ndevu zake anaziweka mdomoni, mara anazitoa, mara anaweka za huku. Haraka zinakuwa ni nyingi ndani ya sala. Wanasema wanachuoni, zikizidi sala inabatulika. Unaangalia sehemu ya kusujudu, vitanga hivi vya mikono umeviweka hapa kwenye magoti yako hapa, alafu hivi mkono unauchomoza kwa nje kidogo. Muislam, ukiwa unaswali kisha ukatokewa na mambo tutakayoyataja, fahamu ya kwamba sala yako ni batil. Yatakiwa kidole kiingie kwenye hivi, kwenye nini wanaita takhlili, takhlili al-asabi, yani unapitisha kidole katikati, unamwagia maji, unapitisha ili maji yafike katikati. Simu inaita, bwana nisubiri, naja, nisubiri kidogo, dakika mbili tu namalizia sala mara moja nakuja. Sala yako ni batil. Sasa anasema huyu mguu wa kushoto huyu yatakiwa uulaze, unaulaza, alafu mguu wa kulia unaunyanyua. Yaani umetoka sijida halafu unaulaza huu mguu.
وأجب نداءات السماء أوقف فؤادك هاهنا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala mab'uthi rahmatan lil alamin Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, leo insha Allah tutakumbushana kuhusiana na neno amin ndani ya sala baada ya kumaliza kusoma alhamdu. Je, imam au maamuma atapokuwa anasali au anaswalisha, amesoma alhamdu akafika ghairi almaghdubi alaihim waladdallin, je, tuseme amin au tukae kimya tu wala dhallin, tusisemi kitu? Kwa sababu kuna baadhi ya misikiti, baadhi ya Waislamu wanaswali, imamu akisema wala dhallin, msikiti unakaa kimya, waumini hawasemi amin. Sasa sijui hawasemi amin moja kwa moja au amin wanaisema kimya kimya. La msingi tuangalie ni namna gani alivyotufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wanasema wanachuoni, ndugu zangu katika imani, ya kwamba muswali yule mwenye kuswali yule yaqulu baada al-intihai min qiraati al-Fatiha amin. Yule mwenye kuswali au imamu atakayewaswalisha watu baada ya kumaliza kusoma surati al-Fatiha alhamdu aseme amin. Na hili amin imma ataleta harakatain au ataleta arba harakati. Amin, amin. Sasa kuna wengine huwa wanalizidisha, yani haraka 6, 8, 12, yani haraka zinaendelea.
Kama sasa labda watu wengine kwenye makanisa, hapana, ni jambo ambalo halifai. Wala dhalin, baadhi ya watu kwanza anaivuta sana amin. Hili ni jambo ambalo ni kinyume na sunna Waislamu. Yaani unapanda afu unashuka, hapana. Wengine inakuwa ni mchezo. Alafu mim haina shadda. Sasa wengine mim anaikaza amin, hapana. Amin, amin, amin. Ndivyo hili neno linavyotamkwa ndani ya swala, ndugu zangu katika imani, hata nje ya sala kwenye dua, ndugu zangu katika imani. Neno hili yajharu biha fil jahariya, katika sala za sauti analidhihirisha na lenyewe. Mfano katika sala ya alfajiri, ghairi lmaghdubi alaihim wala ddallin, amin. Rakaa mbili za alfajiri unalileta kwa sauti, rakaa mbili za magharibi unalileta kwa sauti, rakaa mbili za kwanza za sala ya isha unalileta kwa sauti, na rakaa mbili zile za swala ya Ijumaa unazileta kwa sauti, unalileta kwa sauti, na zile rakaa mbili za sala ya Idi unalileta kwa sauti, na zile rakaa za sala ya tarawih vile vile unaleta neno hili kwa sauti. Sala yoyote ambayo utakayoiswali kwa sauti, na hili neno la amin unalisema kwa sauti baada ya kufika wala dhalin. Na sala hii na neno hili wayusaru fi sirriya, ikiwa ni katika sala ya siri vile vile unalileta kimya kimya. Sala ya dhuhuri unalileta kimya, sala ya alasiri unalileta kimya, raka ya mwisho ya magharibi unaleta kimya, raka mbili za mwisho katika sala ya isha unaleta kimya. Hivi ndivyo alivyokuwa akifanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Katika hadithi ya Aba Huraira radhiyallahu anhu arda, anasema ya kwamba kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam idha faragha min qiraati ummi alquran rafa'a sawtahu wa qala amin. Hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Dari Qutni katika sunani yake, na vile vile al-Imamu al-Hakim katika Mustadrak, na vile vile kakubaliana nayo Sheikh al-Imamu Dhahabi rahimahullah, na vile vile kaitaja al-Imamu al-Baihaqi katika Sunan al-Kubra, na akasema ya kwamba ni sanadi yake ni nzuri kabisa, sahihi, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokuwa akimaliza kusoma alhamdu ndani ya swala, basi anasema amin, tena ananyanyua sauti yake. Kwa hiyo jambo la kuleta amin ndani ya swala na kunyanyua sauti ni jambo ambalo limethibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo wale Waislamu ambao wanaswali imam akifika wala dhalin, ima hawanyanyui sauti kwa amin au hawaileti kabisa, inatakiwa waitabiki hii sunna, waihuishe hii sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu katika imani, Katika kusema amin kuna faida kubwa sana. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ambayo kaipokea vile vile Aba Huraira radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha amana al-imamu faaminu fa innahu man wafaqa ta'minahu wa ta'minu al-malaika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Allahu akbar. Hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba idha amana al-imamu faaminu, imam atapokuwa anatuswalisha akafika wala dhalin akasema amin, basi na nyinyi maamuma semeni amin. Kwa nini ya Rasulullah tuseme amin? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba wanadamu wanapokuwa wakiswali duniani wakifika ghairi lmaghdubi alaihim wala dhalin, wakisema amin, na malaika mbinguni wanasema amin. Sasa faman wafaqa ta'minahu wa ta'minu lmalaika, yeyote ambaye amini yake aliyoitaja ndani ya swala hapa duniani vikioana vikiwafikiana na amini ya malaika mbinguni, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, madhambi yake yaliyotangulia Mwenyezi Mungu yote yanafuta. Allahu akbar, Allahu akbar. Angalia faida ndugu yangu Muislam ya kusema tu amin ndani ya swala. Inafikia unamaliza swala hali ya kuwa huna dhambi. Allah Allah, ndugu zangu katika imani, faida hizi tena ni fursa ambazo ni dhahabia, tuzitumieni ndugu zangu katika imani. Madhambi tulionayo ni mengi, tunamkosea sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana. Ndugu zangu katika imani, haya ndiyo mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kwa kumalizia, Waislamu, Muislamu ndani ya sala hawezi akasoma alhamdu wala akasoma kitu chochote ndani ya Qur'ani. Huyu anaruhusiwa kufanya nini ndugu zangu katika imani katika sala yake? Mtume sallallahu alaihi wasallama alifundisha, insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, katika kipengele kinachokuja tutakumbushana ni mambo gani ya kufanya kwa yule ambaye hawezi kusoma alhamdu ndani ya sala yake. Kwa haya machache tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ndani ya sala zetu tukimaliza kusoma alhamdu ala dhalina tuwe tunasema amin. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie amin tutazozisema hapa duniani ndani ya swala ziwafikiane na amini za malaika, ili tupate fursa ya kusamehewa madhambi yetu. Mwenyezi Mungu tunamuomba tusamee madhambi yetu. Ya Rabbi, tunakuomba utupe mwisho mwema. Mwenyezi Mungu asamee wazazi wetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba siku ya Kiyama utufufue tukiwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa haya machache ninasema subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أقم الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا وامسح عن الروح العنا، هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء، احرص على ألا تفوتك فهي كنز الأتقياء. دنياك دع.